Mambo sawa sawa.
Things are already better. Things are already better.
Already better.
The Lord is on the cross. Things are already better. Things are already better. Things are already better. Things already.
Things already better.
Already.
Things already better. When the Lord is on the cross, things already better. Things already better. Things already better.
Things already.
Things already better.
Things are ready.
Things already better. When the Lord is on the cross, things already better. Things already better. Things already better.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa we.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa we.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Hey, if you are there, read with us kindly.
Isaya 40:31. Biblia inasema kwamba
Biblia inasema ya kwamba
bali wao wamngojeao Bwana,
bali wale wamngojeao Bwana
watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mabawa kama tai,
watapanda juu kwa mapawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio na hawa watu hawatachoka,
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Maana neema ya Mungu imewatosheleza. Brothers and sisters,
Ndugu na dada,
we are here once again
tuko hapa tena
learning these great things.
kusoma mambo haya makuu.
Today is our third day on the very subject about the eagle.
Leo ni siku ya tatu ya ujumbe kuhusu tai.
Remember, we are learning about secrets of success.
Kumbuka tunajifunza kuhusu siri za mafanikio.
And now we are learning very critical things about this bird that is called an eagle.
Tunasoma mambo muhimu kuhusu ndege huyu anayeitwa tai.
And we said this is the only bird
Na tulisema kwamba huyu ni ndege wa kipekee
wa kipekee that God himself is comparing himself with.
ambaye Mungu mwenyewe anajilinganisha naye.
And now this bird has some characteristics
Unajua ndege huyu ana tabia
that there is no any other bird that it has.
ambaye ndege mwingine yeyote hana.
And if you have been following us carefully
Na kama umekuwa ukitufuata kimakini
for the last 2 Sundays,
kwa Jumapili zilizopita mbili,
there are great things that you have learned.
kuna vitu vikuu ambavyo umejifunza.
And even today, you are going to learn great.
Hata leo utajifunza vikuu.
But I want to challenge us, brothers and sisters.
Lakini nawashauri ndugu na dada,
All these principles are for human application.
kanuni hizi ni zetu sisi kuzifuata.
Hey, these principles are not just about listening and leaving them to me.
Kanuni hizi sio zetu kuzifuata na kumwachia
I want you to speak to your neighbor. Tell your neighbor, my neighbor.
Mwambie jirani, jirani,
These principles are meant for you.
kanuni hizi ni zako.
Imagine you will speak to your neighbor. I want everybody to speak. Touch your neighbor and tell your neighbor, talk to me. Tell your neighbor, talk to me. Now tell him or her, these principles are yours.
They are for application.
Sisi
We need to work them out.
tukazifanyizie.
These principles are not for pastor alone.
Kanuni hizi sio za mchungaji tu.
Now, this is a unique bird.
Sasa ndege huyu ni wa kipekee.
And he has these principles, very unique principles.
Ana kanuni za kiajabu.
Principle number one, for those who are here,
Kanuni ya kwanza kwa wale waliokuwa hapa,
we said that this bird
tulisema kwamba ndege huyu
flies alone.
hupaa peke yake.
And we said that you can never find this bird in flocks.
Na tukasema huwezi pata ndege huyu kwa kikundi.
You can never.
Hauwezi.
Because they are lonely birds.
Maana ni ndege ambazo zina upweke.
And we also said this bird, it is not very easy for us to see it flying.
Na tukasema pia ndege huyu, hatuwezi kuiona kiurahisi ikipaa.
Because it flies at a time.
Maana hupaa kwa wakati.
It doesn't just fly like that.
Haipai tu hivyo.
These other birds, they fly anyhowly.
Ndege hizi zingine, zinapaa
And in fact, you will see others passing here.
Utaona hata wengine wakipita hapa.
Because they just fly anyhowly.
Maana wanapaa tu kiovyo.
Going nowhere.
Hawaendi popote.
Tell your brother and your sister, that your neighbor, you are not supposed to walk anyhowly. Eagles don't just walk anyhowly.
Tai hawapai tu
Kama haongei yeye ni kuuzi. Bwana asifiwe sana. You are not an eagle.
Wewe sio tai.
Kuuzi in English inaitwa nini? Kuuzi. Kuuzi inaitwaje? Dove. Ukweli? Eh? Kuuzi. You people don't know nini? Owl. Hapana, owl is kuuzi. Bwana asifiwe sana. So, what we are saying is this.
Tunachosema ni hiki.
This is a lonely bird
Huyu ni ndege ambaye ni wa upweke,
that flies alone.
ambaye hupaa peke yake.
And we said this is why when you decide to run and fulfill your dreams,
Tulisema kwamba unapotaka kuanza na kutimiza ndoto zako,
the people who used to be around you will never be comfortable.
wale watu ambao walikuwa wakikuzingira hawatafurahia.
We said why?
Tulisema kwa nini?
Because they can no longer make you become what they wanted you to be.
Maana hawatakufanya uwe kile ambacho ulitaka kuwa.
You know something funny in this world?
Kitu cha ajabu katika ulimwengu,
The people who are close to you,
wale watu ambao wako karibu nawe,
they want you to behave the way they want.
wanataka uwe jinsi ambavyo wanavyotaka uwe.
Have you ever known that?
Ushawahi gundua hilo?
If you haven't known that, then you are in trouble.
Kama haujagundua, uko kwa shida.
Allow me to repeat this.
Mruhusu akarudie.
In this world that you are living in, the people who are surrounding you,
Katika ulimwengu huu tunaoishi, wale watu wa karibu nawe, wana maono kukuhusu wewe.
they have a vision about you. And they want you to be what they want.
Wanataka wewe uwe kile ambacho wanataka.
They want you to serve them as they want.
Wanataka wewe uwatumikie jinsi ambavyo wanataka.
Eagles don't operate like that.
Tai hawafanyi hivyo.
So if you are serving people the way they want,
Kama unawatumikia watu jinsi ambavyo wanataka, hauwezi kujilinganisha na tai.
you cannot qualify to become an eagle. And this is why we are saying this.
Na ndio maana tunasema hivi,
So when you are decided to begin a journey
kama umeamua kuanza safari na uwe kama tai,
and become like an eagle, then suddenly you will find yourself lonely.
utajikuta upweke.
When you decide to begin this journey,
Ukiamua kuanza safari hii, kwa ghafla
suddenly you will find yourself lonely.
utajikuta uko peke yako.
You had a group of people surrounding you because you are going nowhere.
Ulikuwa na kikundi cha watu wamekuzingira, maana haukuwa unaenda popote.
But immediately you become focused.
Unapoanza kutazama
Now you have decided to begin the right journey.
na umeamua kuanza safari ambayo ni bora, usipokuwa makini, ghafla
If you are not careful, suddenly you will find yourself lonely.
utajikuta u peke yako.
So when you find yourself lonely, don't cry.
Ukijikuta uko peke yako, usilie, mshukuru Mungu, maana safari imeanza.
Thank God, because the journey has just begun. If you want to rise, Reach your destiny, purpose to remain alone because no one will understand you.
Ukitaka na kufika hatima yako, kusudia kubaki peke yako, maana hakuna atakaye kuelewa.
Eagles fly alone because they fly at altitudes where no any other bird can reach.
Tai hupaa peke yao, maana hupaa juu zaidi ambapo ndege mwingine hawezi fikia.
If you started this journey, brothers and sisters, get used to people disagreeing with you.
Kama umeanza safari hii, ndugu na dada, zoeana na wale watu ambao wanakukataa.
People will never agree with you.
Watu hawatakukubali.
Get used to people not approving your dreams.
Zoea wale watu ambao hawatakubali maono, ndoto zako, hawatakuelewa.
They will not understand you. The moment people begin disagreeing with you,
Wakati watu wataanza kutokuelewa wewe,
the moment people begins to agree with your plans and obey them,
wakati watu watakapokubaliana na maono na mipango yako na kufuata,
understand that now a journey has begun.
jua kwamba safari imeanza.
But everything, ikiwa wanaweka tiki kwa kila kitu ni tiki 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 tiki, you haven't started. Because you are only doing what is pleasing them.
Maana unafanya kile tu ambacho kinawapendeza.
So when you do what is pleasing them,
Ukifanya kile kinachowapendeza, hawana njia nyingine,
they have no option. They only tick. They say yes, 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 yes.
wanakubaliana tu, maana inawapendeza wao.
Because that one pleases them. We are not here to please anybody.
Hatuko hapa kupendeza kila mtu,
We are here to please our Maker.
tuko hapa kumpendeza Muumba wetu.
So when you begin a journey of pleasing your Maker, suddenly you will find yourself lonely.
Kwa wewe kuanza safari ya kumpendeza Mungu, utajikuta peke yako, maana safari imeanza.
Because a journey has just begun. Get used to people turning their backs on you.
Zoea wale watu ambao wanakugeuka,
Get used to people that will not believe in your dreams.
zoea wale watu ambao hawataamini ndoto zako.
This is why a true leader,
Ndio maana kiongozi wa kweli, tai wa kweli,
a true eagle, knows that loneliness comes with success.
anajua kwamba upweke unakuja na mafanikio.
So when you are lonely, you are a journey unto your success.
Ukiwa peke yako, uko katika safari ya kufaulu.
So you don't need to murmur and you don't need to be troubled.
Haustahili kunung'unika, usisumbukane.
You need to thank God because a journey of success has just begun.
Shukuru Mungu maana safari ya mafanikio imeanza.
But when you walk in flocks, sometimes you might not reach where you are going.
Ukitembea kwa umati, wakati mwingine unaweza kosa kufika kule unakoenda.
As you continue flying lonely,
Unapoendelea kupaa peke yako,
understand that already God has commanded other eagles to meet you in the air.
elewa kwamba Mungu ameamuru tai wengine kukutana na wewe kule.
So when you begin this journey of loneliness, God will command people of the same vision with you
Unapoanza safari hii ambaye ni ya upweke, Mungu ataamuru watu walio na maono kama ni yako kukutana na wewe kwenye anga.
to meet you in the air. So don't worry about the people who are disagreeing with you.
Usijali na wale watu ambao wakubaliane na wewe, wewe wachana na wao, lakini wakati utafika watakuja wakikimbia kukujiunga nawe.
Just leave them alone. But a time will come, they will come running to join you. When they are leaving you today, it is not that they are sinners.
Wanapokuacha leo, sio kwamba ni watenda dhambi,
When they are leaving you today, it is not that they don't love you.
kwa sababu wanakuacha leo, sio kwamba hawakupendi.
But the only reason why they are leaving is that what you are seeing, they are not seeing.
Sababu inayofanya wanaenda, kile ambacho unaona sio kwamba wanachokiona.
So this one has become a problem to them.
Hiyo ndio imekuwa ni shida kwa wao.
So they will run away.
Watatoroka.
But now when the vision has been actualized, they will now understand what you are doing.
Maono itakapokuwa imefunuliwa, wataelewa kile ambacho ulikuwa unafanya, watarudi kuungana nawe.
They will come back and join you. So don't worry about people when they disagree with you.
Sijali watu wanapoanza kukosa kukuelewa.
If you want to succeed in this world,
Ukitaka kufaulu kwa ulimwengu,
then avoid to keep the company of failures.
jizuie kujikuta katika vikundi ambavyo watu ambao hawafaulu, watu ambao hawaendani na wewe, watu ambao hawaendi popote.
Those who cannot fly with you. People who are going nowhere, their desire is to go with you to a place called nowhere.
Tamanio yao ni kuona kwamba umeenda na wao mahali ambapo maana hawataki kukosa peke yao.
Because they don't want to fail alone. If you are going to make it, but you need to begin a journey of loneliness.
Ukitaka kufaulu, unahitaji kuanza safari ya upweke.
Last week when we were here, we spoke about principle number 2.
Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa, tulizungumza kuhusu kanuni ya pili,
And we said that the eagle possesses vision.
na tukasema kwamba tai humiliki maono.
The eyes of an eagle are so wonderful.
Macho ya tai ni mazuri sana.
How they operate is quite different from other birds.
Jinsi anavyofanya kazi ni tofauti na ndege wengine.
And there's no any animal on this face of the earth that can operate the way an eagle operates.
Hakuna ndege yeyote katika ulimwengu huu ambaye anaweza kufanya kama tai anavyo.
God created this bird in a different way
Mungu alimuumba ndege huyu kitofauti,
to become a lesson to us to learn.
akawe funzo kwetu kujifunza.
And that is why he's comparing himself with this eagle bird.
Na ndio maana Maisha na wito.
So brothers and sisters, get to know this.
Ndugu na dada, elewa hili.
So we are saying an eagle possesses vision.
Tunasema Tai humiliki maono.
He possesses vision.
Tai humiliki maono.
And I told you how his eye rotates.
Na alikuambia jinsi jicho lake huzunguka.
I said that one eye can be seeing this direction
Alisema jicho moja linaweza kuwa linatazama
while another eye is facing the other direction.
na lingine linatazama kipande ile ingine.
Ebu pendua jicho yako moja iangalie huku, ingine iangalie huku nione. Bwana asifiwe sana, eh? Hebu jaribu nione. Sasa kipenduka yote inarudi, kipenduka yote inarudi. Lakini an eagle anaweza switch, hii inaangalia kwa gate na hii inaangalia mwenye anaangalia kamera. Look at that. Praise Jesus. So the eagle possesses vision
Tai humiliki maono
because it's a strange bird.
maana ni ndege wa kiajabu.
An eagle is the only bird that flies and sees things in details.
Tai ni ndege wa kipekee ambaye hupaa na kuona vitu.
He flies very high,
Yeye hupaa juu zaidi na anaona kila kitu moja kwa moja.
but sees everything in details. It is not as the most focused bird in the kingdom of animals.
Sio kama ndege ambaye ana mtazamo kama wa ndege wengine.
The beauty in this is this, that an eagle has the ability to be aware of everything happening around.
Uzuri wake ni huu, ndege ni tai ambaye anaweza kujua na kutambua kile kitu ambacho kinafanyika.
Now this one is very important to us.
Hii ni muhimu kwetu.
When the eagle is flying, he has the ability of learning the things that are around.
Tai anapopaa ana uwezo wa kujua kila kitu ambacho kinafanyika.
He does not just fly aimlessly.
Yeye hapai tu, la,
No. He flies at altitudes very high on the sky.
yeye hupaa juu zaidi, juu zaidi kwenye anga,
But he is aware of everything that is happening.
lakini anajua kila kitu ambacho kinafanyika.
When you are flying without the revelation of the things that are happening, you are a failure.
Unapopaa na pasipo kuwa na ufahamu wa kile kitu ambacho wewe umeshapotea.
You must be knowing everything that is happening.
Lazima ujue kila kitu ambacho kinafanyika,
And especially when you have been given an assignment in any area,
sana sana kama umepewa kazi yoyote mahali popote,
you must be knowing everything that is happening there.
unastahili kujua kila kitu ambacho kinafanyika.
But if you don't understand the things that are happening there, then you are a failure.
Kama hauna ufahamu wa mambo ambayo yanatendeka, wewe hautafaulu, haustahili kuwa pale.
You are not supposed to be there. An eagle flies at altitudes, but is aware of everything that is happening.
Tai hupaa juu zaidi, anajua kila kitu ambacho kinafanyika.
In connection to that, as a Christian eagle, we need to be aware of many things, but we must focus on one.
Kwa kuunganisha hiyo, kama Mkristo tai, lazima tukaweze kujua mambo mengi, lakini tuwe na mtazamo wa kitu kimoja.
So when the eagle is flying, he is aware of everything that is happening,
Tai anapopaa anajua kila kitu kinachofanyika,
but the focus is one.
lakini mtazamo ni mmoja.
The problem with Christians, when we begin seeing many things around us, we get confused and they begin to follow those things.
Shida na Wakristo, tunapoanza kuona vitu vingi zaidi tunachanganyikiwa na tunaanza kufuata vitu na ndio maana tunaanguka.
That is why we are failing. So we need to be aware of many things, but we focus on one.
Lazima tujue kila kitu, lakini tuwe na mtazamo mmoja.
So to be successful, you must not be in all things.
Kufaulu sio lazima uwe kwa kila kitu,
You must have a target.
lazima uwe na lengo.
Praise Jesus.
Amen.
Allow me to speak something here very important.
Mruhusu akazungumza kitu cha muhimu.
If you're going to be successful today, you need to be selective.
Ukitaka kufaulu leo, lazima uwe mtu wa kuchagua,
You are not supposed to be in all things.
usikuwe kwa kila kitu.
Like now, businessmen and the business ladies.
Kama wale watu wafanyao biashara,
Problems we are having today is what we call competition.
shida tuliyo nayo ni kubishana.
You are selling sukuma wiki.
Unauza sukuma wiki leo, inaenda vizuri, ingawaje hauna wateja wengi.
It is just going well. Though you don't have many customers. But you have seen somebody selling avocado here, and it is as if people are buying avocado.
Unampata mtu anauza avocado, ni kama watu wananunua avocado sana.
So tomorrow you refuse to bring your sukuma wiki, you go also and bring avocado.
Kesho unawacha kuleta sukuma, unaamua kuleta avocado.
Mwambie jirani shauri yako na avocado zako. Mwambie ni wewe basi, kama usemi ni wewe. Bwana asifiwe sana. Do what you are doing and believe God in that.
Fanya kile ambacho ulikuwa ukifanya, naamini Mungu kwa hilo.
And let me tell you something.
Na wacha niwaambie kitu, siku moja Utakuja kushangaa.
One day you will be shocked. Because you are admiring the avocados and you don't want your sukuma wiki.
Maana unatamani zile avocado Hautaki sukuma wiki yako.
So the day you will go and bring avocado to begin selling,
Siku utakapoleta avocado uuze,
that very day you will be shocked.
hiyo siku utashangaa.
You will find that your neighbor again has also brought sukuma wiki there.
Utapata jirani yako pia ameleta sukuma pale.
Mnafanana. Vichwa huko lele vitieti. When an eagle sees a rat
Tai anapoona panya
5 miles above the earth,
juu maili 5 kule,
no matter the surroundings,
hajalishi na kile kinachomzunguka,
he comes up, he comes down like lightnings.
Yeye hukuja chini kama
Its eye is always focused on the vision.
Jicho lake hukuwa na mtazamo kwa maono.
It doesn't matter the storm.
Haijalishi mawimbi.
It doesn't matter anything that is happening.
Haijalishi kile kinachofanyika pale.
The eagle must capture that vision.
Tai lazima akaweze kushika ile lengo.
And he never misses.
Yeye hawezi kosea.
He cannot.
Hawezi.
It is the only bird that can never miss the target.
Ni ndege ambaye hawezi kosa lile lengo lake.
These other birds can miss.
Ndege hizi zingine zinaweza kosa.
Si mnaonanga hata hizi nini zinakula vifaranga mwewe. Wakati mwingine mwewe anaweza kuja na kifaranga kanaruka mpaka inapiga miss, inaenda miss. Hamjaona hiyo? Si ndio? Kanajificha. Hata kingine kanaingia kwa nyasi, hii inakuja inakwaruza na pepa nyasi, inaenda. Tai hawezi pepa nyasi. Tai hawezi pepa nyasi na hawezi enda miss. Target haiwezi mruka. Sababu ile speed anakuja nayo before hiyo target ione hiyo tai inakuanga imechukuliwa. Sababu unajua akipaa hapa karibu hawa watasense, si unaona, na wataanza kukimbia wakiona akikuja. Lakini huyo yuko mbali anaiona akiwa mbali. Sasa akishuka anashuka kama lightning. Unaona? Kitambo huyu amegundua kuna kitu inakuja, ashaenda. So the eagle can never miss.
Tai hawezi kosea.
Are we together? We talked about those ones in the last 2 weeks.
Tulizungumzia mambo hayo juma iliyopita.
Now, today, let me bring to us a principle number 3.
Leo analeta kanuni ya 3.
Are we ready now?
Tuko tayari.
And are you writing these principles or you are just leaving them to get lost?
Unaziandika ama umeziacha zipotee?
Principle number 3.
Kanuni ya 3.
The eagle
Tai
only eats live food.
Yeye hula chakula ambacho ni hai.
The eagle only feeds on live food.
Tai Hula chakula ambacho ni hai.
An eagle can never eat dead foods.
Tai hawezi kula chakula mufu.
Hakuli mizoga. Ya hapana, umbwa anangoja vitu ile imekufa inanuka ndiye anaenda nakula. Hawezi. Bwana asifiwe sana. I'm about to say something very, very wonderful.
Ako karibu kusema kitu kizuri.
Follow me carefully.
Fuate kimakini.
The eagle only eat live food.
Tai hula chakula hai.
Eagles doesn't eat dead animals or grapes.
Tai hakuli chakula ambacho kimekufa ama ambacho
Or even grapes. Grapes ni nini kwa Kiswahili?
Mifupa.
Not mifupa. Grapes. Zabibu. Matunda. Hii nini matunda? No. The eagle does not eat those things.
Tai hakuli matunda.
It doesn't feed on that meat.
Hakuli mufu.
Hakuli. Yeye anachakua chakula yake ambayo ni hai. Unanipata vizuri? Hivyo ndivyo ameumbwa, anakula kitu ambayo ni hai. Hakuli ile vitu ambayo ilikufa inanuka hapo. It is only the vultures
Ni kunguru tu
that eat dead foods
ambao hula nyama mufu
and the seeds,
na hata pia mbegu.
mbegu. And that is why they are so ugly.
Na ndio maana wanakaa mbaya,
Because they eat dead things.
sababu hula vyakula ambavyo vimekufa.
I'm about to say something very wonderful.
Ako karibu kusema jambo mzuri.
Follow me carefully.
Fuate kimakini.
Are we together?
Tuko pamoja.
Eagles only eat living food.
Tai hula chakula hai.
He demands fresh meat.
Yeye hula nyama ambayo iko
fresh. Are we together? So if you are going to fly like an eagle,
kama unaenda kupaa kama tai, Lazima uwe na makusudi.
then you have to purpose. If you're going to be successful today,
ukitaka kufaulu leo,
to become that person you are created to be,
kukuwa yule mtu ambaye uliumbwa kukua, Lazima uwe na makusudi.
then you have to purpose. You don't just eat the way you eat.
Usikule tu jinsi ambavyo unakula.
You have to discipline yourself how to eat.
Lazima ukuwe na adabu kwa jinsi ambavyo unakula.
By the way, how do you eat? How do you eat breakfast?
Wewe hula aje chakula chako cha kiamsha kinywa?
And how do you eat lunch?
Unakula aje chakula cha mchana?
And how do you eat supper?
Unakula aje chakula cha jioni?
Kuna watu mdomo inakaa tu ikikula kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata saa hizi kuna wengine wako na Big G wanakula polepole. Sijasema uteme, wewe endelea kula, shauri yako. Yaani mdomo yake haiwezi kosa kumumunya kitu. Imemumunya kutoka akitoa Big G, sasa ugali imekuja. Akimaliza ugali atatoka hapo nje biscuit, Big G ingine inarudi kwa mdomo. Yaani mdomo yake imekula 24 hours. Wewe si mwanadamu wa kawaida. Wewe ni mnyama ingine tu tofauti, hata sijui ni mnyama gani. Bwana asifiwe sana. So if you are going to be successful,
ukitaka kufaulu,
then you have to discipline yourself.
Lazima ujitie adabu.
In fact, the singers, the praise and the worship, you can see what they are doing here.
Wale waimbaji unaweza ona wanafanya nini.
When you want your voice,
ukitaka sauti yako
to be a very good voice, ya kuimba hapa, there are foods you are not supposed to eat.
iwe sauti mzuri Kuna vyakula ambavyo hauhitaji kuvila.
Sasa wewe hauji mazoezi, hii mafunzo utayapata wapi? Wewe nararua kila kitu. Sasa ukisimama hapa kuimba, sauti hata haitoki. Mpaka nashinda na mimi. Na mimi nani aliroga? Hakuna mtu. Wewe mafundisho hujui. Sasa wewe unakula vitu fua. If you want to sing well,
ukitaka kuwa mwimbaji bora,
number one, sukari inakuwa chini. Inaanzianga hapo. Sukari chini. Hii vitu ya sukari sukari unapiga marufuku. Kinywa chai sukari yake inafaa ikuwe chini. Sukari inaharibu sauti. Huwezi imba vizuri. Unanipata vizuri? So kuna vitu unaona sasa kama athletics, wakimbiaji wa mbio. Wanafikiri anaweza kula ugali ugali tu, yeye anakula fua na hizi vitu fua. Atakimbia aje hiyo mbio? They are disciplined. Kuna ile vyakula wanakula kidogo tu inastahimili mwili na wanaendelea. Sasa akiingia hapo, ile mbio anakwenda. Wewe ukifuata tu huko nyuma tu, otabataba mzee nyuma yeye hata naona hata bandu bakucha. Bwana asifiwe sana. Huwezi, unakuwa tu na mamkia sababu umekula vyakula umekuwa mzito. Huwezi kimbia. Are we together? So kuna training ya vitu ambavyo lazima uweke kando ndio ufikie pale. So that is why an eagle is very selective.
Na ndio maana tai yeye huchagua.
Anajua akikula kula fua hatapaa aende mahali inatakikana, atakuwa kawaida, ataanza kutembea hapa. Na hata anaweza pia kuja kukula mahindi hapo. Huwezi ona yeye hapo kwa mahindi. Are we together? So you need to be selective.
Lazima uwe mtu wa kuchagua.
If you are going to maintain the heights,
ukitaka kushikilia ile
the heights of experience in life,
ukitaka kushikilia ile
you cannot depend on the old, dead and frustrated and forgotten information.
Huwezi tegemea kwa mambo ya kale, mambo ambayo yamesahaulika na hata ujumbe ambao umesahaulika.
You cannot depend on that.
Huwezi tegemea hizo.
And that is why we need new revelations every day.
Ndio maana tunahitaji ufunuo mpya kila siku.
We need to get new revelations every day.
Tunahitaji kupata ufunuo mpya kila siku.
Na ndio maana unaona hii somo nikirudia saa hizi, kuirudia tena itakuwa baada ya miaka 2, miaka 3. Huwezi ona nimerudia kesho. Because we want new revelations.
Maana tunahitaji.
Na hata nikirudilia tena nitakuwa nimeijaza, nimeongeza vitu vingine ambazo haziko hapa.
Enda Google, enda kwa YouTube yetu uangalie wakati nilikuwa nafunza hizi, utakuta vitu zingine nafunza hapa ziko huko. Nimeweka zingine mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Because we need new revelations. We cannot only depend.
Maana tunahitaji ufunuo mpya, hatuwezi tegemea.
So for you and me to succeed in this,
Kwangu mimi na wewe kufaulu,
we need new revelations.
tunahitaji funuo mpya.
Don't feed yourself with the dead foods
Usikule vyakula ambavyo ni mufu
and the informations of the past.
na ujumbe ambao ni wa kale.
You need to feed your vision with fresh motivations.
Lazima ukaweze
Feed your vision, jaza,
kujaza maono yako
with new motivation.
na maono mapya.
With the new things. Don't just depend on the old things.
Usitegemee vitu vya kale.
That is why in my life,
Na ndio maana yeye katika maisha yake
sometimes when I see things not working the way I want,
akiona vitu haviendi jinsi ambavyo anataka,
I change the style of working.
yeye hubadilisha.
Because you cannot use the same same formula that failed you last year, then you want to use the same same formula, you will fail again.
Maana huwezi tumia ile njia ambayo ulitumia wakati ule.
Isn't it so? So you need to change the formula and get a new one so that you can succeed in it.
Lazima ubadilishe njia ukaweze kuweka mpya ili ukafaulu.
And that is why I do many research.
Na ndio maana yeye hufanya utafiti mwingi,
I don't just sit in there.
hakai tu pale.
No. Nikipata tu chance ya dakika 5, I'm on research. I want to know how people are working. I want to know how people are excelling.
Anataka kujua watu wanafanya namna gani, watu wanaendelea namna gani.
But you are just seated.
Wewe uko pale umekaa,
You want to succeed, yes.
unataka kufaulu ndio,
But you are not doing any utafiti. You are not looking out to how to go about such things.
haufanyi utafiti wowote kujua jinsi ya kufanya mambo haya.
You want to begin a business.
Unataka kuanza biashara,
Find out how people have done it. Those people who have succeeded in the same field.
tafuta utafiti jinsi watu hao wamefaulu, fata njia zao,
Follow their footsteps. How did they go?
walienda aje, walifaulu aje, na ukajiulize maswali.
And how did they succeed? And now ask yourself questions. So here I am.
Niko hapa, nitaanza wapi ili nikafaulu kama wao?
Where do I begin so that I can succeed like them? So you need to gather information.
Lazima ukaweze kufanya utafiti,
And this is why learning is very good.
na ndio maana masomo ni ya muhimu,
This is why going to school is very good.
na ndio maana kwenda shule ni kwa muhimu,
And that is why we have introduced even computer classes.
na ndio maana hata pia tumeanzisha darasa yako
We want people to get information and know what is happening in the world.
watu wakaweze kupata ujumbe, wakajua nini kinachofanyika kwenye ulimwengu.
But now you are there sitting and saying, no, bana bana reki computer kino kyo khola sina. Bana benya sa silingi, bana benya sa ko cent. Bana ba kusoma ndi kwa yawe baje barera kimi computer anu bali kucha kurunge kusoma. Umekataa kusema. Nataka watu wasikie ile kitu nimesema.
Rudia, rudia tena.
Hata nimesahau sasa. Sema ile kitu nimesema. Watu wa media wanangoja.
Mchungaji anasema ni vizuri kwamba tuweze kupokea mafundisho mapya, na ndio sababu ameleta hizo tarakilishi ili tukaweze kujifundisha.
Yes.
Lakini wale watu ambao bado angali kwa vitu vya zamani, wao bado wanapoangalia hiyo computer classes ikikuja, kwa sababu ya kukosa maono na kutaka kubaki kwa mambo ya zamani, wao wanaonelea tu ni kwamba badala tuendelee tu kufundishwa neno la Mungu, tena wanaleta kompyuta, wanataka tu kukula pesa.
Hiyo ndio nilikuwa nataka sasa. Unaona sasa? Because you are visionless.
Maana hauna maono,
You don't understand these things.
hauelewi hizi vitu.
So when we are coming up with these such like things, you think we are here just to get money.
Tunapokuja na vitu kama hivi,
No.
unadhania kwamba tuko hapa kupata pesa.
We are helping you so that tomorrow you can do something that you could not do on your own.
Tunakusaidia ili kesho ukaweze kufanya kitu ambacho haungeweza kukifanya.
So if I were you, ningekuwa nishaanza.
Kama ningelikuwa wewe. Amen.
Lakini sasa si mimi si wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tingiza jirani mwambie Bwana asifiwe.
You need every day to feed yourself with new, exciting and refreshing information.
Unahitaji kila siku kujichochea na mambo ambayo ni
Learn new tactics.
Soma vitu vipya.
Hey, learn new things. Don't just sit.
Usikae tu pale.
Efwe khwasoma khale lundi khwile skuli khukhola si? Hata khwakofule.
Tulisoma kitambo. Tunaenda
Who told you that masomo ina mwisho? Eh? Oli fwe khwasoma khale khwamala, wamalila wae? Bwana asifiwe sana. Feed yourself with new information.
Jifunze vitu vipya.
Get to know what people are doing.
Jua ukaweze kuelewa watu wanafanya nini.
Hey. Saa hizi vile tunaongea, hata kuna milango zingine hazifunguliwi na funguo, zinafunguliwa na kompyuta. Utapata problem kabisa. Unaenda unang'ang'ana kusukuma, kusukuma, haifunguki. Kumbe ilikuwa inataka tu uende uandike hapo kitu inafunguka yenyewe. Sasa wanakupata unang'ang'ana, "Nifungulie hii mlango," mtu anakushangaa, "What's wrong with this person?" Eh? Niliona mwingine lift mpaka karibu inakata mkono. Anang'ang'ana nayo kusukuma. Unanipata vizuri? Get to know these things, brothers and sisters.
Elewa vitu hivi.
Feed yourself with the new information.
Pata kujua mambo mapya.
Get to know how people are working.
Pata kujua jinsi watu wanavyofanya.
Niliwaambia story ya my friend, rafiki yangu, mchungaji kama mimi. Na nikawauliza swali, kama mumeshawahi fika airport. Niliuliza hiyo swali siku moja. Nani amewahi fika airport? Are you serious? Wacha niulize tena. Nani amewahi fika airport? Bwana asifiwe sana. Sasa rafiki yangu amepata aliko. Anaenda majuu. Amealikwa huko kwenda kuhubiri. So ameingia kwa ndege, amepata kiti, ameelekezwa, ameuliza uliza vile mambo inaenda, amepata, ameingia, ameketi. Bwana asifiwe sana. Sasa ndege ishaanza safari. Mjamaa anasikia kujisaidia kidogo. Na unajua ndege iko na vyumba pale, si ndio? Sasa anaambiwa vyumba viko huko. Sasa hiyo vyumba imewekwa kioo all round. Umenipata? So ameenda amefika kwa mlango, akifungua, sasa unajua vioo ina reflect watu wote wamekaa huko. So akifungua anaona, "Oh, sorry, sorry," anafunga mlango anarudi. Unanipata? So akiona watu sasa, "Oh, huko kuna watu." Atakuja, huko kuna, sasa, wewe ni mpumbavu ya wapi? Bwana asifiwe sana. Get to know these things, wacha aibu hizi ndogo ndogo.
Elewa kujua vitu hivi.
Sasa wewe unajiaibisha, unajiangusha. Hapana tu kukaa tu unaonanga tu. Yaani hata kuna kitu imetendeka tu hapa Mlolongo, wewe unaionea tu kwa TV. Huwezi fika hapo. Ai, wewe naona kaa aje? Bwana asifiwe sana. Hiyo nimewacha. Let us continue. So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
We need to feed ourselves with the new, exciting and refreshing information.
Lazima tukaweze kujilisha Na ujumbe ambao ni mpya.
We need to feed our vision with the new motivation in order to survive like an eagle.
Lazima tukaweze kujilisha na mambo mapya Ili tukaweze kuwa kama tai.
Let us not just feed on the old foods.
Tusikule tu vyakula ambavyo ni vya kale.
Let us protect our vision by feeding on the new motivations.
Tukaweze kuchunga maono yetu kwa kujitafutia mambo mapya.
Hey. Find new things.
Tafuta vitu vipya.
Find new ideas.
Tafuta ujumbe mpya.
Yeah. Find new ideas. Soma neno, get new revelations every day.
Soma ufunuo mpya kila siku.
Yeah. You know, the Bible is self-anointed.
Unajua Biblia ni upako wa kipekee.
When you read it today,
Ukisoma leo,
you will understand different as you read it tomorrow.
Utaelewa tofauti na vile utakavyosoma kesho.
And the revelation the Holy Spirit will give you,
Na ile ufunuo ambaye Roho Mtakatifu atakupa, hiyo hiyo ujumbe tu,
the same same scripture, the revelation you will get
ujumbe ambao utaupata
is different from what you got last year.
Ni tofauti na ile ulipata Mwaka uliopita.
So keep progressing, my brother, my sister.
Endelea kwa kusonga mbele, ndugu dada.
Hey, don't just feed.
Usijilishe tu.
Allow me introduce principle number 4.
Mruhusu akaweze kutuletea kanuni ya 4.
I just want to introduce this, but I will begin from there next week.
Kanuni ya 4, lakini ataanza juma lijalo.
Principle number 4.
Kanuni ya 4.
The eagle
Tai
tests before they trust.
hujaribu kabla hajaamini.
This is so powerful.
Hii ni ya muhimu.
The eagle tests
Tai hujaribu
before they trust.
kabla haiamini.
And now this is what has brought in many confusion, in fact, in our marriages today.
Na ndio maana imeleta hata kukuwa na changamoto hata kwenye ndoa zetu leo.
And this is why many marriages are breaking today.
Na ndio maana hata ndoa mingi huvunjika hata leo.
Because some of us never even tested their partners before they got married.
Maana wengine wetu hawakuwajaribu wenzao kabla wakaingia kwenye ndoa.
Provided somebody just came with a bag of chips.
Mwingine alikuja tu na kifurushi cha kifuko cha chips.
Hey, and you just followed that person because you are going to eat chips.
Na ukamfuata maana unaenda kuzikula.
So today you are there, though you have children,
Uko pale ingawaje uko na watoto, lakini shida ni mingi.
but you have so many problems. You never tested.
Haukujaribu.
You just saw chips and you went.
Uliona tu viazi ukaenda.
Oh, kumbe chips ni viazi. Uliona tu viazi na ukafanya nini? Ukafuata. The eagle tests before he trusts.
Tai hujaribu kabla aamini.
You need to test, my brother.
Jaribu ndugu yangu.
You need to test before you trust.
Jaribu ili ukaweze kuamini.
In fact, even leaders,
Hata viongozi,
when we appoint leaders, sometimes we normally test them, but they don't know.
tunapowachagua, Wakati mwingine tunawajaribu lakini hawajui.
They just fail our tests without knowing.
Wanakosa mitihani zetu pasipo kujua.
Today I may reveal to you one,
Leo anaweza kuambia moja.
but I leave others because sitaki mpite hiyo mtihani, nataka hiyo mfanye hiyo test, mu qualify. The first test is just about time.
Nini? Mtihani wa kwanza ni kuhusu tu saa.
Just time. That one only itakuweka nje. Test number 2 is just about availability.
Mtihani wa pili ni wewe kuwepo kwako.
Hiyo tu imekuweka nje. Vitu ngapi? Mbili. Time and availability.
Saa na kuwepo.
Hiyo peke yake inakucancel kabisa, utakuwa hujafanikiwa, umekwama. Are we together? So an eagle tests
Tai hujaribu
before they trust.
kabla waamini.
Before an eagle mates,
Kabla tai ashiriki tendo,
apatane na mwenziwe sasa. So he does one thing that is very strange.
yeye hufanya kitu cha ajabu.
When the male and the female eagle meet,
Tai kike na tai kiume wakikutana
and they show interest to one another,
na wakaonyesha ile kushirikiana kwa pamoja,
they don't behave like dogs.
hawakui kama mbwa.
Because a dog can just meet any other dog on the way and they go.
Maana mbwa atakutana na ndugu na mbwa mwingine kwa njia na waende.
They are so foolish.
Ni wapumbavu.
A dog just meets another dog and they go.
Mbwa hukutana na mbwa mwenzake na waenda.
Without knowing where this other dog is coming from.
Na hajui mbwa mwingine ametoka wapi.
But provided they have met, they go.
Mradi tu wamekutana, wanaenda.
Ni nyumba tu hawajengi. Praise Jesus. So an eagle,
Tai,
when they meet, the male eagle and the female eagle,
tai kike na tai dume wanapokutana,
when they meet and when they show interest to one another,
na wanapoonyesha mahusiano ya pamoja,
now the female eagle does something great,
tai kike huonyesha kitu cha ajabu, kitu cha kiajabu.
very strange. The ladies who are here,
Wanadada ambao mko hapa,
You are going to gain much.
Mtapata mengi na mtajua mengi.
Now teach these things to other children, to other youths.
Fundisha hii wanarika ili wakaweze kujua, maana itakuwa ni ya umuhimu
To know. Because this one will be of great help. So when they meet, the male eagle and the female eagle.
wanapokutana tai kike na tai kike wanapokuwa pamoja na wanakuwa katika ile kwa kukua pamoja,
So when they meet and they show interest of being together. So it is not now about the male eagle, it is now the female eagle.
sio kuhusu tai mme bali tai kike.
So the female eagle does something great.
Tai kike hufanya kitu cha kiajabu,
Something that is not normal.
kitu ambacho sio cha kawaida.
The female eagle flies to the earth.
Tai kike yeye hupaa angani juu,
He flies down to the earth.
yeye hurudi hapa chini kwenye ardhi.
You know, they fly at altitudes.
Wao hupaa juu zaidi,
So even when they are meeting, they are meeting there.
na hata wakikutana wanakutana kule juu.
So once they have shown that interest of coming together,
Wanapokuwa na mahusiano kwa pamoja,
so the female eagle flies down and picks a twig.
tai kike yeye hurudi chini na anachukua kijiti,
So he picks one twig and flies back with it in the air.
anachukua kijiti kimoja, anarudi nacho kule juu angani,
So he finds his friend there.
anamkuta mwenzake kule,
So they begin flying together, flying together,
wanaanza kufukuzana kule juu,
and immediately drops that twig.
na ghafla tu anawachilia kila kijiti.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together? So when she drops that twig,
Tuko pamoja. Tai kike anapowachilia kila kijiti,
so it is now upon the male eagle
sasa ni wakati wa tai kiume
to follow that twig and catch it before it touches the ground.
kufuata kile kijiti akishike kabla kifike chini.
Wewe unaweza hiyo? Unaweza hiyo? Now, hawa ni ndege. Look at that test.
Hebu angalia huo mtihani.
So they are flying.
Wanapaa kule angani.
The female eagle is carrying a stick.
Tai kike amebeba kijiti,
So suddenly it drops it.
ghafla tu ukiachilia,
So when she wants to know that this male eagle really wants to meet with me,
akitaka kujua kwamba hii tai kidume anataka kukutana naye, sasa
so it is upon the male eagle to follow that twig and to make sure that it catches it before it falls on the ground.
ni juhudi la tai kiume akafuata ile kijiti kabla ianguke kwenye ardhi.
So when it falls in the ground, there is no relationship there.
Kianguka pale chini, hakuna mahusiano pale.
Wewe ulipeana test gani? Ama ulifuata chips? So the female eagle flies down to the earth, picks a twig.
Tai kike yeye hukuja chini, anachukua kijiti, anapaa nayo
She flies with it about 3 miles
karibu maili 3 kule juu, kule angani.
in the sky. Then at that point, the male eagle is following.
Na katika hatua hiyo tai kidume anamfuata.
And now upon reaching about 2 other miles in the sky,
Wanapokuwa kule juu, maili 2 kule juu,
so the female eagle drops the twig.
tai kike huachilia kile kijiti
And it watches as it fall, as it fall.
na inatazama jinsi ambavyo kijiti kinavyoanguka.
Then the male eagle chases the twig.
Tai mume hufuata kile kijiti
The faster it falls, the faster it flies.
zaidi kinapoenda kuanguka, na ile ndiyo zaidi anapoenda, na anaweka mtazamo kwa kijiti
And he targets the twig until he catches the twig before it hits the ground.
hadi akaenda kukishika kabla kiguze chini.
Kwa sababu anajua niko kwa mtihani, nisipokamata hii basi ni hivyo. Sasa hii inaashiria vile huyu male eagle atakuwa anasaidia huyu kulinda watoto wake. Je, mtoto wangu akianguka atafuata nibebe? Look at that test. Na hawa ni ndege. And that is why Mungu anatupatia hizo principles tusome, tusielewe. Tusifanye tu vitu fwa. Test. Bwana asifiwe sana. Niliambia youth, sijui kama ilikuwa hapa ama nilikuwa wapi. Hata hapa niliwahi sema ya kwamba ukishakutana na huyu kijana, Msichana, jaribu pia hata kutest hasira ya huyu mtu iko level gani. Bwana asifiwe sana. Hata mnaweza kuwa tu mnatembea, Mnatembea tu, kanyaka tu yeye kidole makusudi, tena kanyaka vizuri kabisa ingie. Na una pretend, "Oh, sorry, sorry, sorry." Uone hasira yake iko level gani. Test. Kanyaga kabisa ingie vizuri. Alafu pretend, "Oh, sorry, sorry. Oh, nimekukanyaga, sorry." Lakini umefanya makusudi. Jua hasira ya huyu mtu iko vipi. Bwana asifiwe sana. Ukiona hiyo hasira iko mahali amefikia, vile sura yake inaanza kubadilika. Unajua watu, sura akianza kukasirika, sura huwa inabadilika, inakaa mtu mwingine tofauti. Mmeona hii? So angalia hiyo sura inabadilika, inakaa aje? Inakaa shetani ama inakaa ni pepo? Unanipata vizuri? Aya, wakati mwingine amekuagiza, anasema sasa leo Saturday tukutane town. Mwambie nakuja. Wapi? Chagua hoteli nzito. Hapana, nasema tu pale kwa kibanda, Hilton. Oh, unachagua vitu ambayo unafanya mtu anazoea maisha ya vibanda. Tukutane tu pale kwa kibanda. Hapana. Mwambie leo naenda Hilton. Bwana asifiwe sana. So unanihitaji, twende Hilton. Chai tunakunywa Hilton, ugali tunakula Hilton. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Hilton anaona ni very expensive, mwambie basi twende Serena ya ma president. Bwana asifiwe sana. Alafu ile kitu unafanya hiyo siku akishaenda, wewe usiende mapema, mwambie aende. Umefika, enda karibia na karibia. Mwambie mimi nakula kuku, mimi ni Mluhya, nakula kuku mzima. Abuku hizo vitu zote anunue. So kisha amenunua, zima simu, usiende huko. Sasa kesho mpatane, uone hasira yake iko level gani. Jua mtu, ni rahisi sana kutest hasira ya mtu. Uone hiyo hasara akilipa na usiende, ni nini atafanya. Jua hasira ya mtu. Kuna test nyingi unaweza test. Bwana asifiwe sana. There are so many things you can put this person on a test. Uelewe hasira yake iko level gani.
Mtu kwa mtihani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pastor, kama mtu anakutaka, especially mwizi, anaweza fanya hizo vitu zote. Wewe unamtell atafanya. Sasa huyu jamaa ana hasira. Pia mkishaingiana, ndio utaona ni
Lakini unajua the reason for this testing ni hivi, tabia ya mtu ya ndani ya mtu huwanga inajitokeza kwa matukio kama haya. Sasa ataona ile hasara amefanya na amelipa pesa mingi huko na hujaenda. Unaona? Utaona ile message anakuandikia hapo ni tofauti kabisa, mpaka hata unashangaa. Sasa test hiyo uone ikiwa kuna jambo itatendeka, uta misplace some things, hasira yake iko level gani? Sasa ukimjua, utajua ninaoleka kwa mtu wa hasira ya level fulani. Sasa utaelewa vile utamhandle. Lakini wewe umeenda tu, hujui hata level ya hasira yake. Hujui hata yeye kukula anapenda nini, unaenda kupika vitu hakulangi, hujui. Unaona sasa? Hiyo ndio problem ile tuko nayo. Na hiyo ndio kitu ambayo iko inavunja hata marriages. You never tested, haukujua test ya huyu mtu chakula yake ni gani. Hukutest hata chai yake anakunywa kahawa ama wewe unakuja unapika vitu fua. Hujui test yake, hujui. Unaona sasa? So you just fail. Sasa kuliko huyu mtu ajivunie kuwa na wewe, kwa vile ashakuoa anavumilia tu na wewe. Na hawezi kukwambia. Bwana asifiwe sana. You need to learn these things.
Lazima tujifunze vitu hivi.
Na tukasema need to learn these new tactics.
Soma hizi mbinu mpya.
Na ndio maana hata mambo ya nini, ya kupika inaitwa nini, catering. Tunataka kuleta pia catering hapa. Watu wajifunze kupika chapati. Kuna watu hawajui kupika chapati hapa. Nasema uongo? Hata ugali, kuna watu hawajui kupika ugali, haiwezi iva. Nasema uongo? So you need to learn these things and know.
Tujifunze vitu hivi na tujue.
Kuwa na experience.
Kuwa na ile elimu.
Bwana asifiwe sana. Because unajua ukipika chakula vibaya na labda Huyu mtu amepitia mahali kuna mtu amepika vizuri, akili yake itarudingi huko. Ndio sababu huyu mtu anakutorokanga polepole akienda huko. Ama anakujanga tu ati haina shida, wacha tu nilale, sisikii vizuri, kumbe ameshiba. Amekula ameshiba. Hii yaka ameona ni takataka. Ala, sisikii vizuri, wacha tu nilale. Kumbe yako ndani ya moyo anasema hii takataka. Nishashiba. Na hujui. Sasa elewa hizo siri, pika kitu anataka. Akifika anaona haki ya Mungu ndiye sasa, yes, nimefika. Unaona sasa anafurahia kabisa. Kesho anakuja tu sababu anajua unapikanga ila anataka. Lakini kama unapikanga vyako atapitia huko akule kwanza ndiye akuje. Alafu nasema mzee wangu anakulanga hakuli kwa nyumba, wewe ndiye bure. Hujaelewa ile chakula anataka. Saa yangu imefika, lazima nifikie hapo, tusimame. Nitachukulia pale.